Jukwaa nitakalokuwepo vibe liwepo. Yani amshamsha kuwaambia wachezaji tumewaletea ujumbe wa kuwa sisi ni mabingwa wa ligi kuu, tuuchukue ubingwa wetu. Na huyu ndio nimempa hiyo kazi, tayari kashakipata Kigoma, tuko nalo dufu na yeye nitakuwa naye pa na watu, tiketi zote ziko chini yangu, tawalipia tiketi, nitakaa nao tushangilie. Kwa hiyo watu watakuwa na mimi leo jukwani, tafadhali. Ukiona nimekaa mbele yako hata kuangalia mpira na kuzuia, tafuta jukwaa lingine. Jukwaa langu la 20,000 nimewalipia watu wanapiga ngoma, tukae nao pale tusherekee.
Bwana mtazamaji wa PM, God Yanga kanunua tiketi za mashabiki kwa ajili ya amsha tiketi
20 kwa 20,000 20.
Tiketi 20 kwa 20,000 20.
Lakini Ah, sio GSM, ni upendo tunataka tu timu ishinde.
GSM wa mashabiki.
Shekhe, ni upendo tu tunataka timu ishinde. Kwa kile Kigoma kina wapigaji ngoma 10 na waimbaji wake.
10.
Alafu sisi wengine tutakuwa tunafuata wale 10 kuimba.
Okay.
Nimewachukulia huku kwa Zanzibar. Ningetoka na wanangu da, lakini kuwalipia boti ingekuwa ngumu zaidi.
Bwana Bwana Godi anasema mwanzoni kabla hatujafanya naye off record alikuwa anasema anaogopa zile a few moments later.
hapa hapa.
Sasa na mimi ndo nataka nimpeleke huko huko kwenye a few moments later. Mwanangu, ngapi ngapi game?
Game iko upande wetu Yanga.
Iko upande wetu.
Iko upande wetu na ninachokiona ni naona tutashinda kwa utofauti wa magoli mawili.
Iwe 3-1.
Iwe 3-1, iwe yani Yanga anapata magoli mawili. Yani Yanga kwanza kama Yanga magoli mawili anayapata. Itakuwaje? Kinachoendelea ni kwamba sasa hapo tunaendelea kupokea utofauti wa mabao mawili, iwe 2-0, 3-1, 4-2, 4-0, 3-1, si 3-0, whatever, lakini tutapata magoli kuanzia mawili kuendelea.